Muhanga maisho kutweko mu milimo ote oekiga kakugwisiza enaku kwegumisirize kakusema oyitoye otitimbisa ine kaku akandokolo mugonzibwa amshalaba ogwa mashasi kamshaba obore.
Mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, kama tulivyokuambia kwamba tutakuwa katika kijiji hiki na maeneo haya kwa ajili ya kukuletea kile kinachoendelea katika eneo hili ambapo leo yanafanyika mazishi ya mtoto Asimwe, Anuela Asimwe Novati ambaye alitoweka tarehe 30 mwezi Mei na jana tarehe 17 mwili wake ukiwa umepatikana hauna baadhi ya viungo vyake vya mwili, na leo mazishi yake yamefanyika. Na hapa kama unavyotazama nyuma yangu, hapa ndipo alipolazwa mtoto Asimwe. Kwa masikitiko makubwa ambapo watu wengi wamejitokeza kuhakikisha wanamsindikiza mtoto huyu ambaye pengine Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini katika uchukuaji wake na uondokaji wake umeacha simanzi, umeacha majonzi na umeacha vilio vingi vikubwa mioyoni mwa Watanzania walioko hapa, lakini pia Watanzania walioko nje ambao wameweza kulishuhudia tukio hili la kinyama alilofanyiwa mtoto huyu. Hii ndio nyumba yake ya milele, na kama unavyotazama mafundi wanaendelea kumalizia kwenye kaburi hili kuhakikisha kwamba wanamwekea ulinzi wa kutosha na wanamstiri vizuri. Tukio hili ambalo limetokea likiwa ni la ajabu, la kushtukiza, lakini pia la kushangaza na la kuumiza jamii imeaswa katika ibada ambayo imefanyika katika kijiji hiki kuhakikisha kwamba wanamrudia Mungu, lakini pia wanafundisha watoto wao maadili ya kumrudia Mungu na kuweza kujiepusha na vitendo kama hivi, lakini kubwa zaidi wakiaswa wananchi na wanajamii kuhakikisha wanajitafutia kipato chao cha halali ambacho hakijihusishi na imani zozote zile ambazo ni za kuharakisha kupata maisha. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Alawi Kaboyo. Viongozi ambao wamefika maeneo haya wameongea mengi, akiwepo mkuu wa wilaya ya Bukoba ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Kagera Erasto Sima, akimwakilisha Ajat Fatuma Mwassa mkuu wa mkoa wa Kagera, ametoa salamu za serikali.
Wake.
Watu kama unavyoona bado ni wengi wamejitokeza, lakini pamoja na hayo baba mzazi wa binti ambaye anamzaa Asimwe ameiomba familia kumruhusu kuondoka na mtoto wake, kwa maana kuondoka na mama yake na Asimwe kwa lengo la kwenda kuweka msiba nyumbani, huku akihofia usalama wa mtoto wake ambaye atabaki hapa. Na ilivyo desturi, amekubaliwa kuondoka na binti yake na ataondoka kwenda naye nyumbani kwake. Naitwa Alawi Kaboyo, nyuma ya kamera naitwa Faisal. Tuseme hatuna la ziada kutoka katika maeneo haya ya Kamachumu, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera, katika malaro ambapo amelazwa mtoto Anuela Asimwe Novati ambaye amelazwa katika nyumba yake ya milele. Tuendelee kumwombea apumzike kwa amani. Alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Jeshi la polisi limeendelea kufanya kazi kwenye mkoa wetu. Mpaka sasa tunao watuhumiwa wanne wanaendelea kuhojiwa, na baadaye taratibu zingine zikikamilika watapelekwa kwenye vyombo vya mahakama kuendelea na shauri hili. Lakini mbaya zaidi pia katika watuhumiwa huyo yuko baba mzazi wa Noela. Lakini vyombo vya sheria viko vinaendelea kufanya utaratibu na mambo yote yataendelea kufahamika. Lakini niwaombe sana wana Muleba na hasa kijiji hichi. Jambo hili limetokea kwenye kijiji chetu. Huyo mtu alipajuaje hapa Noela alipo? Anamjuaje Noela huwa anacheza muda gani? Anajuaje Noela ameamka hajaamka? Haya mambo yametokea hapa hapa. Sisi wana Bukoba, sisi wana Muleba, lakini hapa kijijini kwetu ile kakitanduga okale, hebu tukaache. Maanake kutumia kakitanduga okale tunachotatumia, maanake hamtatoa taarifa. Na kuto kutoa taarifa hizi, maanake leo yametokea kwa Noela, siku nyingine litatokea kwako.
Tusipotoa taarifa hizi hautasaidia jeshi la polisi, kwa sababu tuko sisi tunashuhudia hapa leo, tutaondoka. Jeshi la polisi litaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta chochote kitakachowezekana ili tuwapate waliohusika kwenye jambo hili. Zaidi ya wale ambao tayari liliwashikilia kwa ajili ya mahojiano, wako wenzetu huku ambao mnaweza mkaona taarifa hizo. Niwaombe sana, ofisi zetu za serikali ziko wazi. Taarifa yote sio lazima ukaiseme kwenye mitandao. Kama liko jambo ambalo wewe hupendi kulisema hadharani, hupendi kuona kwamba ukilisema lile jambo litakudhuru wewe, nenda taratibu kwenye vituo vyetu vya polisi. Tumewaandaa vizuri kupokea taarifa hizo, na taarifa zako zitatunzwa vizuri, kwa maana wewe mtoa taarifa hautasemwa sehemu nyingine yoyote. Polisi ndio atamlinda kila mtu, ni jambo halitawezekana. Kwa kila mmoja akiwa mlinzi wa mwenza, kwa kutoa hata taarifa, sisi kama serikali tutaweza kuwajibika sehemu zote. Tuendelee kushirikiana sana, kuendelea kuona kwamba hili jambo tunalipiga vita katika eneo letu.